Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukaendelea na hadithi ya kwanza katika kitabu cha Arba'in An-Nawawi. Qala Al-Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, asema bado katika kuisherehesha hadithi kama hii, anasema wa huna mas'alatun, na hapa kuna suala: hal hatani aljumlatani bimaana wahidin au mukhtalifatani? Je, sentensi hizi mbili zina maana moja au zina maana tofauti? Sentensi zipi hizo? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Sasa anauliza, anasema je, sentensi hizi mbili zina maana moja au sentensi mbili hizi zina maana tofauti? Aljawab, asema jibu, yajibu an na'lama anna al-asla fil kalami, lazima tujue ya kwamba asili ya maneno, sawa, yani katika maneno mawili yanatofautiana, at-ta'sisu duna tawkid, ni kuwa kila sentensi iwe na maana yake tofauti, yani hiyo at-ta'sis duna ta'kid, na sikurudia tu kwa ajili ya kusisitiza. Akasema wa maana ta'sis, na maana ta'sis, anna thaniyata laha ma'nan mustaqil. Ta'sis maana yake ni kwamba sentensi ya pili, sawa, hii wa innama likulli imri'in ma nawa, hii sentensi ya pili ina maana yake ya kipekee na tofauti na ya kwanza. Wa maana taukid, na maana ya taukid maana yake anna thaniyata bi maana alula, ni kwamba hii sentensi ya pili inarudia maana ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya kusisitiza tu. Tumeelewana? Alafu akasema walilulamai rahimahumullahu fi hadhihi almas'alati ra'yani, na wanavyoni Allah awarehemu katika masala kama haya wako na maoni mawili, wako na rai mbili. Yaqulu awwaluhuma, maulamai wa kwanza wanasema innal jumlataini bima'nan wahidin. Maoni ya kwanza wanasema kuwa sentensi hizo mbili zina maana moja, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hivyo kauli ya kwanza nasema kuwa hizi sentensi mbili zina maana moja. Kabla kuingia katika kuendelea katika hadithi hii, ningependa niwarudishe katika suratu Takathur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla saufa ta'lamun thumma kalla saufa ta'lamun. Kalla saufa ta'lamun, sivyo hivyo mtakuja jua. Thumma kalla saufa ta'lamun, kisha sivyo hivyo mtakuja jua. Hata katika aya mbili kama hizi ulama wametofautiana katika akwali mbili. Kuna wale wanasema hii aya ya kwanza na aya ya pili maana yake ni moja. Kuna wengine wanasema la, hii ni taasis, hii ya pili maana yake ni tofauti na hii ya kwanza. Wanasema Kalla sawfa ta'lamun, sivyo hivyo mtakuja jua. Hii ni wakati gani? Wakasema inda almaut, yani mtakuja jua wakati wa mauti. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha mtakuja jua. Hii wakasema kuwa hii ni inda alba'th, wakati watu kifufuliwa yaum alqiyama. Alafu wengine wakasema kauli ya pili, wakasema hii maana yake ni taukid. Hii aya ya pili thumma kalla sawfa ta'lamun imekuja kusisitiza hii aya ya nyuma kalla sawfa ta'lamun. Lakini tuendelee, tunarudi sasa hapa katika hadithi yetu. Sasa ndo Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah akasema kwamba wale kauli ya kwanza nasema innal jumlataini bima'nan wahid. Kauli ya kwanza nasema kuwa sentensi hizi mbili zina maana moja. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kwa mfano wake haya maneno Mtume sasa alivyosema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanategemea nia. Wa akada dhalika biqauli, kisha maneno haya yakasisitizwa na haya maneno, hii sentence inakuja wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atapata kulingana na alilokusudia. Hii ni hayo aqwalul awwal, ashab alqawl alawwal. Sasa ar-ra'yu thani, wa yaqul, wanasema inna thaniyata ghairu alula, hakika hii sentence ya pili ni tofauti na sentence ya kwanza. Akasema falkalamu min babi ta'sis la min babi tawkid, haya maneno sawa ni katika mlango wa ta'sis, yani kuleta maana mpya. La min babi tawkid, wala maneno haya si katika kusisitiza tu maana iliyokuwepo. Yani sentence ya pili ni tofauti na maana ya sentence ya kwanza. Walqaidatu, na kuna kanun inasema annahu idha dara al-amru baina kauni al-kalam, ikiwa jambo limekuwa kati ya kuchagua maneno, ikiwa ni taasisan au taukidan, ikiwa ni kuweka maana mpya au kusisitiza yale yaliyotangulia, fa innana naj'aluhu ta'sisan. Hii ni kaida. Anasema basi tunachukulia kuwa haya maneno ni taasis, yani maneno ya pili yanatoa maana mpya, ni tofauti na maana ile sentensi ya kwanza. Kwa sababu gani? Liannaka law ja'alta thaniya huwa al-awwal, kwa sababu kama ukichukulia yale maneno ya pili kuwa ni yale yale maneno ya kwanza, swara fi dhalika tikrarun, basi yatakuwa ni maneno ya kurudia tu, na yahtaju ila an na'rifa sabab, na vile vile kule kurudia kutahitajika kujua sababu yake. Alafu Ash-Sheikh rahimahullah sasa anarajihisha, sasa anatoa gani ni sawa, akasema wasawabu na sahih anna thaniyata ghairu al-ula, na sahih ni kuwa ile sentensi ya pili ni tofauti na sentensi ya kwanza. Falula, ama hii sentensi ya kwanza, bi'tibari almanwiyi wa huwa alamal, inazingatia kile kitu kilichokusudiwa nacho ni nini? Ni kile kitendo chenyewe kile. Innamal a'malu binniyat, ile al-amal imekusudiwa kile kitendo chenyewe. Wathaniyatu, na hii sentence ya pili, bi'tibari almanwiyi lahu wa huwa alma'mulu lahu. Hii sentence ya pili inazingatiwa kile ambacho kitendo hicho kimekusudiwa kwa ajili yake, yani lengo la kile kitendo, lengo lake. Ndio sasa hapa akasema hal anta amilta lillah au amilta lidunya, je, umefanya amali kwa ajili ya Allah au umefanya amali kwa ajili ya dunia? Kwa hivyo ndo akaendelea kusema wayadullu lihadha, na hii inathibitisha jambo kama hili, ma farra'ahu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam fi qawlihi, Alichofanya Mtume sallam alivyotaja na kuweka yale matawi kwa kauli yake pale aliposema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, ama yule kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kugura kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa ala hadhihi, na kwa msingi hunu, fayabqa alkalamu, basi maneno yanakuwa hayana kurudia. Fayabqa alkalamu, yanabakia haya maneno, la tikrara fihi, hayakui yenye kurudia rudia. Ndugu Muislam, kwa hivyo leo tulikuwa tunasoma, je, maneno yanapokuja ya kufanana, sentensi ya pili, je, inakuwa ni sawa sawa na maneno ya kwanza? La, kulingana na aqwal za ulama ni kwamba sentensi ya pili inakuwa na maana nyingine na ya kwanza vile vile na maana nyingine. Basi mpaka hapa, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.